Okay. Naam, hawa ni baadhi ya vijana ambao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiwa wanaandamana kwa haki ya kudai amani kwa kile ambacho kimetokea jana majira ya mchana katika ofisi karibu kwenye nyumba ya bunge Area D ambako Mheshimiwa Lissu aliweza kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Na hii yote ni ishara kuonyesha kuwa amani katika nchi yetu imepotea. Na upande wa pili ukiangalia kuna mapolisi ambao wako maeneo haya kwa ajili ya kuweka usalama wa taifa ambao wananchi wako maeneo haya, lakini pia baadhi ya watu wengi pia. Lakini tumeweza kumsikia mwenyekiti wa chama ameweza kuongea mengi sana. Kimoja alichokiongea ni kuwa amani iwepo katika maeneo haya. So twende tukamsikilize mheshimiwa akiwa anaongea kile ambacho kinasadikika.
Makao makuu ya chama, kwa sababu tulilazimika kuwa hapo, tuwe na msimamo wa pamoja kama chama. Ndio. Hapa tumekuja kama vijana kuingia kwenye kikao chetu cha pili ili tuweze kuhakikisha waliofanya maovu haya yanayolaaniwa na ulimwengu mzima wanachukuliwa hatua. Kwa sasa tunaingia kwenye kikao chetu. Hakuna kuogopa. Hii ni jamhuri huru inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Sawa sawa. Tunaenda kwenye kikao na wote tunapaswa kuwa mle. Hakuna mali ya mtu iliyoharibika. Hakuna mtu yeyote aliyeguswa, isipokuwa tuko msibani, na kwa sababu tuko msibani, mtuache tufanye msiba wetu. Tunaomboleza kwa sababu ya maumivu yaliyopatikana. Wao pengine wahalifu walipanga kumuua, Mungu amesema hawezi kufa na ataendelea kuwa hai. Sasa kwa wahalifu hawa, uhalifu uliofanyika, tutavihitaji vyombo vyote vinavyohusika kuweza kuchukua hatua, na kama hawatachukua hatua, sisi wenyewe tuna uwezo wa kuchukua hatua. Twendeni kwenye kikao chetu.
Naam, barabara kabisa. Hayo ni maneno ambayo ameongea mwenyekiti wa chama hichi cha ambao wanasimamia vijana, na ameongea mengi sana. Kimoja bisabie kuongea ni amani, na amesisitiza kuwa hakuna kitu hata kimoja kilichoibiwa na hakuna hata kitu ambacho kimeweza kuharibika kwa ajili ya amani ambayo imezidi kuendelea. Nikiripoti katika ofisi hizi za kanda za Chadema hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Eli Kimsuya wa ODTV.